Ambako naibu spika wa bunge Dkt. Tulia Ackson amesema kuwa kupitishwa kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2017/2018 kutaleta nafuu kubwa kwa Mtanzania, hasa baada ya bajeti hiyo kuondoa tozo za mazao mbalimbali ya kilimo, mifugo na uvuvi. Dkt. Tulia ametoa kauli hiyo mjini Vwawa mkoani Songwe wakati wa uzinduzi wa mfuko wa wanawake wa mkoa huo. Tuungane na Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dkt. Tulia Ackson Mwansasu anaendelea na ziara yake katika mikoa ya Mbeya na Songwe, ambapo akiwa katika mji wa Vwawa hapa mkoani Songwe, pamoja na mambo mengine, anashiriki katika uzinduzi wa mfuko wa wanawake wa mkoa huu ambao ni ubunifu wa mbunge wa viti maalum Juliana Shonza.
Mfuko wa wanawake wa mkoa wa Songwe umefunguliwa rasmi.
Akizindua mfuko huo, Daktari Tulia akabainisha masuala kadha yaliyomo ndani ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha wa 2017/2018, likiwemo lile la uondoaji wa baadhi ya tozo katika mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na serikali inapoondoa tozo za namna hiyo na bunge linapokubaliana na serikali kufanya hivyo, ni kwa sababu ya kumjali mtu mnyonge. Sasa yule aliyekuwa mnyonge wakati tozo zipo, sasa hivi hatakiwi kuwa mnyonge kwa sababu tozo zimeondoka.
Lengo la mfuko wa wanawake wa mkoa wa Songwe ni kuwaona wanawake wa mkoa huo wanaondokana na dhana ya uchumi tegemezi ifikapo mwaka 2020.
Mwanamke katika familia akiumba, familia yote inayumba. Kweli sio kweli? Mwanamke akiondoka kwenye nyumba akaacha watoto, watoto wale watapata shida. Kweli sio kweli? Lakini mwanaume akiondoka, mwanamke akibaki, bado familia itasimama. Sisi oye!
Kabla ya uzinduzi wa mfuko huo, naibu spika amepokea taarifa ya mkoa wa Songwe iliyosomwa na mkuu wa mkoa huo Chiku Galawa.
Lakini pato la Mwanaileje limepita pato la wastani wa pato la taifa. Sababu pato la taifa ni kwenye 1,900,000 na kitu kidogo. Ileje wako 2,100,000 na kitu kwa mwaka kwa mtu, kwa Mwanaileje.
Nao baadhi ya wakuu wa wilaya zilizopo katika mkoa wa Songwe wakaeleza mpango wa halmashauri nchini wa kutenga 10% ya mapato yao kwa ajili ya mikopo ya wanawake na vijana.
Yaani badala tu kutoa kwa sababu ya vikundi, lakini tutoe kwa vikundi ambavyo viko imara, kwa maana ya kwamba lazima viwe vina kitu ambacho kinafanyika kinaonekana.
Kutoa fedha kwenda kwenye vikundi, lazima uhakikishe kikundi kile kiko hai, kinafanya kazi zake kama ambavyo ilikuwa imekusudia tangia mwanzo.
Kutoka hapa Vwawa mkoani Songwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.